Hali gani mtazamaji wa TBC1, karibu katika Kurasa Darasa. Kuna watu wanasema kwamba vitabu vinatokana na mawazo ambayo yanatokana na mtu, lakini sio kulingana na muonekano wake wala akili yake. Zaidi tunaweza tukazungumzia hilo siku nyingine, lakini leo basi kutakuwa na wadau mbalimbali wa vitabu ambao watatueleza ya kwao ni kwa namna gani basi wanasoma vitabu na katika mazingira yapi, vitabu vya aina gani na mambo kemkem, ili basi tuweze kujifunza kwa pamoja. Jina langu ni Maureen Minanago, endelea kubaki hapa hapa TBC1.
Kwa majina naitwa Anastasia Dickson Siso, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari, nasoma Public Relations and Advertising. Mimi ni mkazi wa Makumbusho. Mimi ni mwanafunzi, lakini pia napenda sana kusoma vitabu. Vitabu mbalimbali sasa novels, na novels ambazo mimi napenda mimi, sasa ni zile ambazo zinahusu ukuaji kibinafsi, anaweza akasema self mastery, development of mind, lakini pia kidogo katika vya love stories.
Kwa majina naitwa Aisha Ibrahimu Abdallah, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nachukua kozi ya Public Relations and Advertising na pia ni mkazi wa Kinondoni kule maeneo ya Morocco. Napenda kusoma vitabu ila sio kivile. Pale sasa napenda pale ninapokuwa labda sina kazi yoyote ya kufanya, ndio huwa napenda kusoma vitabu ila sio mara kwa mara.
Naitwa Oforo Janet, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mwaka wa pili, niko Public Relation and Advertising. Ya, natokea, ni mkazi wa Temeke, Dar es Salaam. Ya, mimi napenda sana kusoma vitabu, lakini sio kila kitabu nasoma. Nimespecify sana kwenye novel, love stories, yeah, ndio vitabu ambavyo nasoma kwa sana.
Kwa jina naitwa Frederick Luanda, ni mwanafunzi wa UDSM, College ya SJMC, School of Journalism and Mass Communication. Anachukua Bachelor of Arts in Public Relations and Advertising. Pia ni mkazi wa Gongo la Mboto, Dar es Salaam.
Naitwa Lilian Martin, mimi ni mkazi wa Tabata Segerea. Mimi pia ni mwandishi wa habari katika online media inaitwa Fahamu Zaidi Channel. Napenda sana kusoma vitabu. Mara kwa mara nikiwa kama muda wa mapumziko huwa napenda kusoma vitabu.
Mimi naitwa Dr. Zuhura Kimera, ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, idara ya mazingira na usalama wa kazi. Generally napenda kusoma vitu mbalimbali. Yaani sitaki kubaki kwenye eneo moja kwamba hili ndo nalijua sana. Kwa hiyo kuna swala la vitabu, lakini nikiangalia hiki kitu kwamba kinanifurahisha, nitapenda kukisoma ili nikijue zaidi. Na mbali na vitabu, pia napenda, yani mimi sinunui aidha dawa bila kuisoma au chakula chochote hivi ambavyo ni packed food. Lazima nisome kwamba kina kitu gani ndani yake.
Kwa majina naitwa Revocatus Thomas, nakaa Mbezi Beach, upande wa Jogoo. Sina shughuli yoyote, japokuwa mimi ni mwanafunzi tu wa mwaka wa tatu hapa namalizia. Kusoma si sana, kusoma vitabu mimi si sana, lakini kuna vitu ambavyo napenda. Japo nasoma nikiwa na shida ya kitu fulani. Sio tu kusoma soma. Japo ni muhimu, watu wanasema mtu anayesoma vitabu anakuwa na maarifa mengi. Ndiyo, mimi nikipata shida naenda kusoma hicho kitabu nijue kama maarifa mengi yako wapi.
Mara yako ya mwisho kusoma vitabu ilikuwa ni lini? Na umesoma vitabu vya aina gani ama katika mazingira gani? Hii inaweza ikamsaidia hata mtu mwingine basi akisikia ni kwa namna gani wewe unasoma vitabu ama katika mazingira yapi, yakampa hata na yeye motisha kidogo, akaona inawezekana nikasoma vitabu, kwa sababu visingizio kwa kweli ni vingi sana. Tuwasikilize wadau hawa wakielezea wao wanasoma katika mazingira yapi na ni kwa namna gani basi wanaweza wakawa wanapata maarifa hayo. Karibu.
Most of the time mazingira ya utulivu, ya, au nikiwa away from home, I read books.
Mazingira yanayonihamasisha kusoma vitabu ni pale ambapo ni labda nikiwa nimechoka sana, nataka kurefresh mind. Ndo kama nina kitabu lakini kwa sababu ukiangalia mimi sina vitabu vingi kivile. Kwa hiyo nikiwa na kitabu chochote kile, Nachukua nasoma ili kuondoa yaani ili uchovu. Na vitabu ninavyopendelea kusoma sana ni vile vitabu vile vinavyohusu labda love stories.
Mara ya mwisho kusoma kitabu ilikuwa jana. Mazingira ambayo yananihamasisha kusoma vitabu ni mazingira ya utulivu ambapo mara nyingi library ndo kunakuwaga kumetulia, ambapo unaweza ukapata vitabu mbalimbali unavyovitaka. Lakini pia hata nyumbani kunakuwaga sometime mida ya jioni kunakuwaga kumetulia, so naingia online na download vitabu navyovitaka nasoma. Napendelea kusoma vitabu ambavyo vinataja changamoto zinazotokea kwenye jamii. Haswa haswa napenda sana kusoma vitabu ambavyo vinaongelea matatizo yanayokumba watoto wadogo.
Vitabu ninavyosoma sasa vya siasa. Ikitokea labda kuna mgogoro fulani, sitoi tu comment. Naenda nachambua kwanza ili nisije kaonekana sina akili pale. Kwa nikishasoma nakuja nimejaa. Kwa nashusha nondo kupitia kitabu fulani. Vingine ni vya mapenzi. Mimi ni mtaalamu sana kwenye hilo swala. Kwa nafuatilia sana hizo stories za mapenzi, tena stories zinazoandikwa hivi mtandaoni. Nasoma sana mapenzi, yaani mapenzi ndo sana kuliko hata siasa.
Mara yangu ya mwisho kusoma kitabu mwezi ulioisha. Imenichukua muda mrefu katika kusoma hii mpaka mwezi ulioisha kutokana na shule ambazo nilikuwa nazo, kwa sababu mimi napendaga sana kusoma kitabu nikiwa mwenyewe nimetulia. Labda either niko katika tu mazingira ya chuo, sina kipindi muda huo nimekaa mwenyewe, au nimetoka nje ya nyumbani kabisa sehemu nimekaa. Sababu nyumbani huwezi kusema ukae usome kitabu, wakijua uko nyumbani kidogo, ana. Kwa hiyo huwa inani distract. Napenda sana nikae sehemu ambapo akili yangu imetulia.
Kipindi nasoma sekondari nilikuwa nasoma sana vile vitabu ambavyo vilikuwa vinatolewa kwa ajili ya English literature. Nilikuwa navisoma vingi sana. Pia kuna novel mbalimbali ambavyo nilikuwa na ambazo ninazisoma na nimeanza tangu shule ya msingi, vile vya Siri ya Sifuri, sijui Kisasi cha nini, kipindi hicho hadithi za Bulicheka na mke wake Elizabeta. Zote zile kwa kweli nilikuwa napenda sana kuzisoma. Ndiko nilikoanzia huko kupenda kusoma vitabu. Kwa hiyo kusoma vitabu napenda.
Huwa napenda kusoma vitabu hasa nikiwa nimeshamaliza shughuli zangu nyingine. Mfano nikisha toka darasani, pia nikiwa labda nimetoka mazoezini labda jioni, ule usiku ule, huwa natumia huo muda kusoma chapter kadhaa za kitabu ambazo nasoma kwa wakati huo.
Katika maisha kuna chaguzi za aina mbalimbali na kuna sababu tofauti ambazo zinakuwa zinamfanya mtu achague kitu kimoja badala ya kingine na kwa sababu tofauti tofauti. Wadau hawa basi watatuambia wao ni vitabu vya aina gani wanapendelea kusoma na ni kwa sababu gani, vimewafundisha vitu gani, tutayafahamu hapa. Lakini pia nikuhamasishe wewe unayetazama uweze kutuma ujumbe mfupi kwa namba ambayo inapita hapa katika screen, uweze kuniambia ni vitabu vya aina gani unapenda kusoma, tukabadilishana mawazo, na wakati mwingine basi tunaweza hata tukasoma na watu wengine tukaweza kukumbushiana tulikuwa na vitabu gani zamani pengine na sasa hivi vitabu vipo vya aina gani na vinatufunza nini. Karibu.
Kuna kitabu kimoja sikikumbuki vizuri, nishawahi kukisoma, kilikuwa kinahusu love stories, kilinivutia sana kwa sababu kile kitu nilichokisoma ndani yake kilinigusa na mimi. Yaani ile content ni kama vile ishagawahi kunitokea katika maisha yangu. Ilikuwa inahusu mambo ya usaliti, uvumilivu kwenye mapenzi, pia ilikuwa ni mambo yaani jinsi wazazi wanavyoingilia mahusiano ya watoto. Unakuta labda msichana anampenda mtu fulani, unaona, lakini mwisho wa siku mzazi anakuja anaingilia kati unampenda huyo sijui nini nini. Yaani story yake ilikuwa inahusu hayo mambo. Na nikajiangalia na mimi ishawahi kunitokea, unaona. Basi nilivyosoma ile story nikasema kumbe haya mambo yapo. Kwa hiyo kile kitabu jina lake silikumbuki vizuri, ila yaani kilinitouch, yaani kiliugusa moyo wangu.
Moja ya kitabu bora nachopenda kukisoma ni kitabu kilichoandikwa na Michael J. Gelb kinachoitwa How to Think Like Leonardo da Vinci. Kinahusiana na historia nzima ya Leonardo da Vinci. Ni mtu ambaye amefanya makubwa sana katika kiwanda cha sanaa. Mfano, Leonardo da Vinci ameweza kutengeneza picha ya Mona Lisa.
Picha moja maarufu sana. Ashatengeneza picha moja maarufu sana katika makanisa hasa Roman Catholic, ile picha ya inaonyesha watu wakiwa kwenye karamu. Ni picha ambayo ilichorwa na Leonardo da Vinci, na ndio picha ambayo imesababisha nimfuatilie Leonardo da Vinci, kwa sababu baada ya kugundua kwamba ile picha aliichora, lakini alikuwa amemaanisha zaidi masuala ya muziki kuliko hata picha yenyewe. Kiukweli nimejifunza vingi kupitia kitabu. Naweza nikafanya shughuli hata ya kuuza nguo, lakini kupitia sanaa naweza nikatengeneza vitu vikubwa kama ambavyo Leonardo da Vinci amefanya.
Kitabu changu ambacho pendwa ni kitabu ambacho kinaitwa Children Abuse. Kitabu hicho nakipenda sana kwa sababu kimeelezea kwamba jamii yenyewe ndio inasababisha unyanyasaji kwa watoto. Tukianzia katika ngazi ya familia, kwenye dini, mashuleni na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo nakipenda sana hicho kitabu kwa sababu kinaelezea sababu zinazosababisha unyanyasaji kwa watoto, lakini pia kinaelezea madhara yake na nini kifanyike ili tuweze kuzuia unyanyasaji dhidi ya watoto. Hasa unyanyasaji hasa katika ukatili wa kingono kwa watoto. Kama tunavyojua siku hizi, ukatili wa kingono umekuwa jambo kubwa sana kwa watoto.
Kitabu ambacho ni ambavyo nimeshawahi kusoma, kitabu ambacho nilikipenda sana mpaka leo, yani naweza nikikaa kidogo nakitoa na naangalia, ngoja niangalie peji fulani. Kinaitwa The Monk Who Sold His Ferrari. Mwandishi ni Robin Sharma. Kile kitabu yani nakipenda sana, ni sana sana sana. Kwanza rafiki yangu kwanza aliniambiaga kwamba kuna mwandishi mzuri sana anaitwa Robin Sharma. Kwa na mimi nikaenda sehemu fulani nikakuta walikuwa wanatoa vitabu free. Unaingia, unachagua tu kitabu chochote unachokitaka. Nilivyoona tu Robin Sharma, sikuwa na shaka tena kuangalia the title, nikabeba kile kitabu. Lakini baadaye nilivyochukua kile kitabu nikaangalia the title, The Monk Who Sold His Ferrari. Nikaanza kufikiria, how kinatisha, kina nini ndani yake? Rafiki yangu baadaye akanipigia akaniambia, nikamwambia mwanangu kuna kitabu nimekipata kinaitwa The Monk Who Sold His Ferrari. Akaniambia hebu kisoma afu utanisimulia. Kile kitabu the title hairelate kabisa na vitu vilivyo ndani. Yaani ina relate kidogo, ile tu labda mtu The Monk unaweza ukatishika labda na vitu vya kutisha. Lakini nilivyokisoma ndani nikakuta ni kitabu ambacho kinasaidia self mastery, mtu ambaye hana yani hajielewi kibinafsi kwamba yuko wapi, yeye ni nani, anataka kitu gani. Kile kitabu ni the best kabisa.
Kitabu cha upande wa siasa nilichosoma nikakipenda ni Tujisahihishe cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo kile kilitufundisha namna bora, mienendo bora ya utumishi kwa hawa viongozi, ndio. Lakini vya mapenzi ni vingi kwa kweli, ni vidogo vidogo tu vya mapenzi na simulizi za watu. Hizo hivyo sitavitaja sana vile kwa sababu nimebobea. Mahusiano bwana yana vitu vikuu viwili, ambao la kwanza ni uvumilivu, la pili kuwa muwazi. Japo watu wengi wanasema eti kuwa honest, yani kuwa yani usimchiti mwenzako, lakini vitu ni viwili tu, uwazi na uaminifu. Kumchiti ni hii yani unpredictable, kwa sababu mtu anaweza kuamka hapa kapita wanaume hawa kapita barabarani akakutana na hiki kabeba. Vitu hivyo vikuu ambavyo nitaishi navyo kwenye mahusiano nikioa.
Vingi vipo vingi sana, lakini kwa sababu kwa wanaosoma vitabu watanielewa, tunakuwaga kuna zile mpaka applications za kwenye simu. Ukija kwenye Wattpad kuna mtu anaitwa Anna Todd, I prefer her books. Yeah, na kitabu pendwa ambacho nimekisoma cha Anna Todd ni cha After. Yeah, After, mtiririko wake wote, After We Collided, After yenyewe, After Ever Happy, vyote vile ni vizuri. Na ukija kwenye hard copies ambayo sidhani kama kuna app inamtumia Colleen Hoover. Actually mara nyingi nakutanaga naye kwenye hard copies. Yeah, Colleen Hoover ana vitabu vingi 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 sana, but the best book ya Colleen Hoover ni It Ends With Us. Yeah, ni mtu ambaye ana vitabu vizuri sana. I recommend watu wanaosoma vitabu kusoma vitabu vya Colleen Hoover kwa sababu vinakuwa it gives you exposure actually, kwa sababu ni kitabu ambacho kinakuelezea kitu ambacho kama haujawahi kukutana nacho, kuna mtu kashakutana nacho. Kwa hiyo you will come to meet those realities Katika maisha ya hapa na pale. Ya, unaweza ukasema kwamba tu it's just imaginary, lakini pia kuna some sense of realities.
Kuna waandishi na wasomaji. Sio wote tutaweza kuandika, lakini wote tunaweza kusoma. Tumwombe Mungu atusaidie tuweze kupata uwezo huo. Lakini katika wale ambao wanatamani kuandika, kuna mawazo huwa yanakuja katika akili ama fikra na kumfanya mmoja aweze kuandika juu ya kitu fulani ama kitu fulani. Tusikilize wadau hawa wakituambia wao wangekuwa waandishi wangeandika kuhusu nini na kwa sababu gani.
Kama ikitokea nitaandika kitabu, kitabu changu ningependa kiwe na jina la nani alaumiwe kati ya wazazi au walezi, serikali, dini au jamii kwa ujumla dhidi ya ukatili kwa watoto.
Ningeandika kuhusu masuala ya usalama wa chakula na afya ya jamii, kwa sababu hivi vitu, magonjwa mengi yanayoathiri jamii yanatokana na unhygienic food safety, yani usalama wa chakula. Magonjwa mengi yanayoathiri jamii yanatokana na kile tunachokula pamoja na mazingira yake. Kwa hiyo nadhani ningekipa jina unachokula kinafanyaje, kitu kama hicho.
Kulingana na hizi trend za sasa hivi zinazoendelea, mimi kama ningepata nafasi ya kuandika kabisa nikakaa serious writing a book, I could write more about hii lifestyle za vijana. Watu wengi yani, kwa sababu watu wengi tumekuwa na depression. And why are we depressed? Ni kwa sababu tunakutana na matukio ambayo tunakuwa surprised na vitu tunavyokutana navyo. Kwa hiyo if I had chances kuandika vitabu, ninge try ku face some stories za reality za watu, yani kwamba we all know love story, maisha kwenye mapenzi yana usumbufu kiasi gani. Kwa hiyo I could write about love. I could touch tena kwenye mambo haya ya uchumi, financial status, kwa sababu ni vitu ambavyo vinafanya watu wanakuwa depressed sana. I could even touch kwenye some sense za ile ushirikiano, humility. Hivyo ndio vitu ambavyo ningeweza kuvifocus sana.
Ningekipa yani historia ya maisha yangu, lakini ningejikita kwenye mambo ya mapenzi. Sija concentrate sana kwenye mapenzi, ila kuna kitu ambacho nilikipitia kwenye mapenzi na kinanifanya hata ningesema niwe mwandishi au ningesema niandike kitabu fulani, lazima ningeandika kuhusu hiyo historia.
Kwa utamaduni ambao nimekuwa mimi, kwa utamaduni wetu, watoto tunakaa sana na mama. Tunapata upendo mkubwa kutoka kwa mama. Kuna wakati mimi kama mimi nilikuwa napitia kwamba labda umetoka shule umepata matokeo, lakini yule ambaye atakucourage sana ni mama. Baba utakuta bado bado. Kwa hiyo mimi natamani sana wazazi wa kiume, baba zetu, yani wawe na ile upendo kama mama alivyo na upendo kwa mtoto, basi baba naye yani vile vile kwa mtoto, kwa sababu hata tunaposimama tunamsifu mama, lakini pia the power, mom ni favorite yetu, lakini the power we get from dad. We see our dad is strong, I want to be strong as my dad. Kwa hiyo napenda, yani ningetamani niandike kitabu kinachohusisha kwamba baba zetu wajue kwamba sisi watoto tunamiss kitu gani kutoka kwao.
Wanaume, naam, mmesikia wazo limewekwa mezani. Kwa yoyote anayeweza kuandika ajitokeze basi aandike juu ya hayo yaliyoelezwa na mdau mwenzetu huyu wa usomaji wa vitabu. Nina swali, ni nani katika mazingira yako anapenda kusoma vitabu? Ama ni nani basi kwa namna moja au nyingine ameweza kukuhamasisha kusoma vitabu?
Kwa mazingira yanayotokea, kuna mtu mmoja ambaye ameni-influence kusoma vitabu, ni brother nje ya nyumba yetu. Kwa hiyo ni mtu wa jirani ambaye huwa ana tamaduni ya kusoma vitabu. Kwa hiyo kupitia yeye nikahamasika kusoma vitabu.
I think huu utamaduni ninao mimi na kaka yangu, tuko wawili tu, lakini we differ in kinds of stories ambazo tunasoma. Yeye ni mtu ambaye namuona anasoma sana motivation books na nini nini, ila mimi nipo kwenye hizi love stories, lifestyles, hizo ndio vitu nasoma.
Nyumbani hakuna utamaduni wa kusoma vitabu hata siku moja. Hatuna hicho kitu. Yaani pale nyumbani tuna kacha nyingine kabisa, haihusiani hata na neno kitabu. Lakini baba mdogo wangu alikuwa anataka vipeperushi. Kwa mfano akishakujua wewe umekuwa umefikia level fulani, anakutupia kipeperushi fulani. Hebu soma soma hapa. Lakini ukisoma mle ndani ukiingia utajua ni ba mdogo tu kwenye ile cycle ya ukoo wetu, wale familia nzima ya bibi na babu, yani hamna mtu mwingine anayependa kusoma kitabu, hamna hata mimi.
Kwa upande wa nyumbani, naweza nikasema ni mjomba wangu ndiye ana utamaduni wa kusoma. Kwa Kwa hiyo hata huwa nikipata kitabu natamani nichukue na cha pili cha kumpelekea yeye. Yeye ndio huwa ana utamaduni wa kusoma vitabu. Hao wengine hapana, hawapo kabisa.
Wanasema elimu haina mwisho na vitabu vina maarifa mengi, kwani vitabu ni hazina. Tusikilize wadau hawa wakieleza ya kwao ama upande wao kuhusiana na namna basi vitabu vimeweza kuwasaidia kwa namna moja au nyingine kubadilisha maisha yao.
Nasikia story lakini na mimi nimesoma kwamba vitabu vina faida nyingi sana kwa wanaopenda kusoma. Kwa sababu kitabu ukisoma utapata maarifa mengi, vitu vingi vipo kwenye vitabu vimetulia library. Na utajiri mwingi upo kwenye vitabu. Watu wameandika wakaweka library. Kwa sisi wa Tanzania hatuna mambo hayo. Ni kwenda tukiona hivi tunafanya, lakini ukiingia kwenye vitabu deep utapata madini mengi sana.
Ni vizuri sana kusoma vitabu kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanaongelewa na si rahisi kumkuta mtu anaongelea, na hata mtu akiongelea anakuwa haongelei kwa upana sana kama ambavyo utaenda mwenyewe utasoma kwenye kitabu. Lakini pia kuna namna ambavyo mtu ataelezea alivyosoma kitabu itakuwa ni tofauti sana na yeye ambavyo mwenyewe utasoma kitabu na utaelewa. Kwa hiyo niwashauri tu watu tupende kusoma vitabu, japokuwa sio utamaduni wetu na ni ngumu kwa watu kusoma vitabu, lakini tuwe na utamaduni huo kwa sababu kuna mambo mengi sana, maswali mengi sana ambayo tunajiuliza yamefichwa ndani ya vitabu.
Vitabu vinaandikwa kwa ajili yetu na vina mafunzo, na hayo mafunzo ni sisi ambao tunatakiwa tuyapokee sisi. Vitabu hivi vinaandikwa kwa yani content zilizomo humo ndani ya vitabu ni mambo yote yanayotokea katika dunia hii. Kwa hiyo mimi nawashauri sana ambao hawapendi wajitahidi angalau hata kama ni kwa mwaka mzima au amesoma hata kitabu kimoja, unaona. Kwa sababu yale mafunzo tunayoyapata ndio yale ambayo yanatufanya sisi tuwe na mwanzo wa kufanya kitu fulani.
Kupitia kusoma, zile lebo zinapowekwa, pamoja na kwamba zinawekwa vizuri za kuvutia wateja, lakini zina ujumbe ambao ni mahususi sana kwetu sisi watumiaji au walaji, zikiwemo hizo expire date, mazingira ya kutumia, namna ya kutupa huwa inaandikwa. Maji mengi utakuta imechorwa dustbin alafu imewekwa mle kwamba tunaweza tukarecycle, lakini watu tunakunywa tunatupa njiani. Kwa hiyo hizo information zote utazipata kupitia kusoma na si vinginevyo. Tusome. Haviwekwi pale kutufurahisha, vinawekwa ili tuelimike, tuweze kufanya vile ambavyo wazalishaji wameona tukifanya hivyo hatutapata madhara ya kiafya na wala hatutachafua mazingira yanayotuzunguka.
Wanasema unaposoma sana vitabu, yani kuna ufahamu unajiongezea, na hata kwenye masomo kuna topic nishai kuisoma inasema moja ya kuupa ubongo mazoezi ya kuwa na uwezo kukumbuka haraka ni kusoma vitabu. Pia sometimes kusoma vitabu kunakuwa kama ni part of entertainment. Kama hivi umemaliza kazi zako, hauna issue nyingine ya kufanya, unaweza ukatumia huo muda kama muda wa kuenjoy kwa kusoma vitabu. Ukiwa unasoma vitabu unaupatia ubongo relaxation na vitu vingine tofauti tofauti.
Tusome vitabu. Yaani tusizembe, tusiseme kama tu mimi sio kitu ambacho nakipenda. Mimi sipendi kusoma vitabu, napenda tu kuangalia movie, napenda tu kufanya michezo tu vitu vingine. No, yani hata kama sio kitu chako kikuu, hata dakika 5 tu. Unaweza kuwa na hard copy au soft copy. Vitabu vinapatikana. Yani you have to be inspired. Kuna muda unaweza kuwa katika depression, badala ya kumtafuta rafiki au mtu mwingine na ukamkosa, kitabu ni sehemu pekee ambayo unaweza ukasolve mambo yako yote. Yani get the right book, the right title, the right mind ambao muda huo unao kwamba my mind sasa hivi nawaza kitu fulani, maybe nawaza economic. Kitabu, ukitafuta kitabu maybe kinahusu economics, utaweza kupata right guidance. Ni burudani pia, lakini maarifa kwa wingi kwa kweli. Kwa kama familia yangu ambao hawapendi kusoma vitabu, marafiki zangu na jamii yangu kwa ujumla, mimi naomba tu waanze. Mpe mtoto wako mazoea akiwa mdogo kusoma kitabu, kwa sababu unamjengea kitu kizuri. Watu ambao wanasoma vitabu, they are right thinkers. Ni mtu ambaye yani hata thinking yake ni nzuri, hawezi akajaji kitu tu. Kwa we get knowledge from books. You have to read.
Tusidharau kusoma vitabu.
Usome kitabu. Kuna mtu anakuambia labda unamuonyesha mtu kitabu, it's a very nice book, lakini anakuambia chote hiki mimi nisome? No. You can even take a month or two, ila kitu ambacho kitakuwa kinakusaidia. Kwenye vitabu vinakupa exposure, vinakupa elimu, vinakufanya pia unakuwa awareness. Watu wengi wanaona ni ngumu kutembea na hard copies, but we have soft copies. Unaweza uka download, ukafanya nini, kuna applications nyingi, sijui, just consistency. Pia ina develop your language skills. Umeelewa, unajikuta unakuwa unajua. Sometimes you know what to answer kwa sababu ulikutana, yani ushai kusomaga kitabu. Mimi naweza nikatoa scenario moja kwamba I answer people kulingana na kitu ambacho unaweza kukuta sasa unauliza mimi sasa hivi nishai kwenye kusoma nilikutana na hiko kitu kwenye lifestyle ya kawaida kwamba oh, like currently kuna this book I'm reading, Men Are From Mars and Women Are From Venus, something like that, is state about hiyo kwamba we are from different contents hizo na tuna mindset tofauti and what should, kwa ile kitu inanisaidia pia najikuta najua kwamba oh, kumbe mimi ninavyokuwa na shida this is are my expectations, which is very real. Alafu mvulana anapokuwa na shida expectations zake ni hizi ambazo mimi sikuwa nikifahamu. Kwa nilikuwa nahisi kwamba akinielezea shida zake ni hivi, asiponielezea namuona ni mbinafsi, kumbe that's how they are, they don't like sharing. Lakini we share and we don't like ile kwamba tunataka tushare shida zetu wasichana ili tufanyaje, utuambie tu kwamba it's okay, yeah, usitupe solution, just tell us it's okay, afu comfort us and it's okay, which is very real. Kwa hiyo.
Naam, umeweza kusikia maoni ya wadau hao wa usomaji wa vitabu, lakini pia tumeweza kumsikia Dr. Zuhura Kimera. Yeye ni mtaalam, ni mhadhiri wa chuo cha MUHAS, lakini katika idara ya mazingira na afya sehemu za kazi. Ameeleza ya kwake na ametukumbusha swala la muhimu sana juu ya kusoma vile viuatilifu kabla ya kuvitumia, lakini kusoma chochote kinachokuja mbele yetu na hasa kinachohusiana na masuala ya chakula. Lakini niseme tu kama mchangiaji wa mwisho aliyetoka hapo, vitabu ni very real. Mimi ni Maureen Minanago, wakati mwema.